Television, the City Station.
Nipende kuwashukuru TARURA kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Ni dhahiri kwamba wanatekeleza wajibu wao kama inavyowapasa kutekeleza. Lakini kingine ni shukuru kwa sababu TARURA sasa hivi moja kwa moja wameanza kuonana na jamii. Hii imeonyesha kabisa kazi zote zinatakiwa kufanywa kwa kushirikiana kati ya wewe ambaye unafanya kazi hile, lakini na wananchi walioko katika hilo eneo na viongozi kwa ujumla. Hapo ndio kazi itakamilika. Lakini tu nipende kuwashukuru kwa mafunzo haya na ninawaahidi kupitia kikao hichi ambacho tumekifanya sasa, ni dhahiri sisi kama viongozi tutatoka kwenda kwenye mitaa yetu kufanya mikutano ili kuweza kuwajulisha wananchi juu ya elimu ambayo tumeipata, umuhimu wa barabara, lakini pia madhara ambayo tunaweza tukayapata endapo tutatumia mradi huu wa barabara vibaya, kama vile vijana wakishindwa kuitumia barabara vizuri tutapata ajali, kwa watu watakufa. Lakini pia watu wakishindwa kuwa waadilifu, basi tunaweza tukapata maambukizi, lakini pia tunaweza tukabakia na watoto ambao wataishi katika mazingira hatarishi, jambo ambalo katika kata yangu tunapambana nalo kwa nguvu zote.
Tunaamini kwamba kuja kwenu viongozi, yawezekana pia mkawafumbua macho wananchi wenu kwamba kumbe jamani, kumbe sasa hivi masuala yote ya barabara zote wanaosimamia ni nani? Ni TARURA na sio tena ofisi ya nani? Ya mkurugenzi. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote lile, basi kama sisi viongozi tuhakikishe kwamba jamani, kuna barabara zetu 1 2 3, tunafikisha malalamiko yetu sehemu husika ili ziweze kufanya nini? Ziweze kutengeneza ama wakati mwingine kutengewa nini? Kutengewa bajeti.
TARURA ni taasisi ya inayofanya shughuli za matengenezo ya barabara, inafanya shughuli zake katika miradi mbalimbali. Miradi hii inatakiwa kuhamasisha wananchi ili waelewe umuhimu kuwepo kwa barabara za TARURA, lakini pia sisi tunataka kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera za kitaifa, na TARURA sisi tuna sera ya kupunguza maambukizi ya ukimwi.
Maana hata ujenzi wa barabara unapokuja, ina maana tunasema sasa tuwaambie wakazi wa Pongwe wawe makini, wasijenge mahusiano yasiyokuwa rasmi na wageni, kwa sababu mara nyingi wageni wanaweza wakatuletea maambukizi ama sisi tukawapa wageni maambukizi. Mkiwaambukiza wale wageni, barabara zitajengwa. Na ndio alikuwa anasema nani hapa kwamba barabara zinajengwa lakini hamna wapita njia wa nini wa barabara. Kwa hiyo isije ikatokea sasa na sisi Tanga tunazidi kupanda kwenda juu zaidi, na ndio maana tunasema tunakumbushana hali sio nzuri. Elimu hizi zinazotolewa zifanyiwe kazi kwenye makundi yetu mbalimbali kuhakikisha kwamba Tanga inakuwa salama na jiji letu linabaki kuwa salama na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kama kulingana na mikakati ya taifa kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunashusha maambukizi tunafikia zero kwa ifikapo mwaka 2035.
Tanga Television, the City Station.